A'udhu billahi sami'in alim mina shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo nakuletea anwani yangu inasema namna ya kuweza kujivisha pete na hasa pete zetu hizi yani kwa kawaida Uislamu umetufundisha vitu vingi sana, hata kuvaa nguo pia kuna dua muombe Mwenyezi Mungu, na hasa nguo mpya, au sivyo? Ni vizuri sana yani ukaiombea dua kabla ya kuivaa. Ukitaka kwenda chooni kuna dua, ukitaka kulala kuna dua, ukitaka kula kuna dua. Sasa leo nataka niongelee yani namna ya kuvaa pete na namna utakavyofanyia dua yake vile vile biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa wale ambao mnapenda kuvaa pete ili vazi lile liwe ni kheri kwako na wala lisije kawa ni shari kwako. Maanake tunaona wapo watu ambao waliwahi kuvaa pete, pete ile ikang'ang'ania pale, kidole kikavimba, ikawa ni rungu kweli kweli. Kumbe ni madhara gani yaliyoweza kumpata katika hali za namna hiyo. Sasa sikiliza, ukipata mtaalamu aliyo karibu na wewe mahala ulipo, ni bora zaidi akuvishe huyo mtaalamu kwa maana ya mjuzi. Tunaposema mtaalamu kwa maana ya mjuzi wa majambo kama haya, akuvishe kwa kuwa atafuata utaratibu mzuri wa kukuvisha ile pete. Lakini pia waweza pia kujivisha pete wewe mwenyewe. Ama kwa wale ambao wanasema sijui pete yake ya bahati, labda akivaa madini ya chuma au akivaa madini ya dhahabu, akivaa madini ya shaba, sijui kito cha bahari, sijui kito chekundu na kadhalika. Sasa lakini pia tukasema kwamba waweza kujivisha wewe mwenyewe katika hali ya namna hii. So, sasa tunasema tafuta glasi iliyokuwa safi. Tafuta glasi iliyokuwa safi, tia ndani ya ile glasi marashi. Utaweka marashi, marashi yanajulikana tu. Ushatia ndani mwake marashi, kisha chukua pete yako ambayo ulio point, weka ndani ya hiyo glasi yako, ambao ndani ya ile glasi kumbuka kuna nini? Kuna marashi, weka ndani mwake. Na hiyo glasi yenyewe weka chini ya kitambaa chako unacholalia au utakachokuwa ukikilalia kwa muda wa siku 3. Sawa? Kila siku utakuwa unasoma Suratu Ra'd, Suratu Ra'd mara 10. Unasomea kwenye ile glasi ambayo glasi ina yale marashi, na ndani ya marashi kuna ile pete yako. Utakuwa unasomea Suratu Ra'd kila siku. Kumbuka pete usitie ndani ya glasi na usipende kuitikisa tikisa, yani baada ya kuwa umeshaitia mle ndani ya ile glasi yako, Kumbuka kwamba usipende kuwa unaitikisa tikisa baada ya kuwa umeshaiweka mle. Kama umeshaiweka basi iache itulie vile vile, kama kwenye meza yako au sehemu pahala fulani, basi iache itulie yani. So mara leo umeipeleka hapa, umeihamisha, umekamata, umeleta huku nani, isiwe ikakosa utulivu, ipate utulivu katika hali ya namna hiyo. Alafu siku ya tatu ikishakamilika, maanake utakuwa umeshasoma kama Suratu Ra'd 30 ndani ya hizo siku tatu. Utaitoa glasi yako hiyo na utachukua udhu, utaitoa kwenye ile glasi. Au pia waweza kwenda kuanza kuchukua udhu. Baada ya kuchukua udhu sasa ndo uje kwenye ile glasi yako, ingiza mkono wako, itoe ile glasi ya nini ile pete yako iweke pembeni hapo. Na utaelekea kibla sasa. Utaelekea kibla na utafanya haya yafuatayo. La kwanza, utatoa takbira tatu. Sawa? Sasa katika hizo takbira tatu, takbira ya kwanza usema Allahu Akbar. Sawa? Hizo takbira ya kwanza utachukua ile pete yako na utavisha katika kile kidole chako, kama sijui ni kidole pete, kama ndo hiki, kama ndo hiki, chukulia tu mfano tu umeingiza mpaka hapa, lakini utaingiza ile pete mpaka kiwango cha hii fundo ya kwanza hii. Kisha baada ya hapo utaivua na kuweka pembe, utaitoa pale kwenye ile nini umeshaingiza hapa na unaitoa. Kisha utasema Allahu Akbar, utaingiza tena mpaka kifundo hiki, kisha napo utaitoa. Kisha utakuja Allahu Akbar mpaka kifundo cha tatu. Kisha baada ya hapo tena napo utaitoa. Na baada ya hapo sasa hii pete ipo tayari kwa ajili yako kuvalika kwako. Sawa? Na baada ya kuwa umeshaitoa, yani tunasema iko tayari sasa kwa ajili ya uvaaji wako. Muda wowote, siku yoyote, saa yoyote unaweza labda natoka leo ngoja nivae, au labda niko nyumbani ngoja nivae, au nini hivyo yani. Kwa hiyo huu ni utaratibu tu ninakupatia kwa wale ambao mnaopenda kuvaa pete. Mimi sina kawaida wala sina upenzi wa kuvaa pete, bali hii ni elimu tunakufikishia wewe mwenzangu ambaye unapenda kuvaa pete. Pengine una pete yako unadhani au uliambiwa huko ya kwamba uvae pete ya kito cha bluu, au uliambiwa uvae pete ya sijui nini, vyovyote vile ulivyoelekezwa kwamba ndio nzuri kwako au ni vipi kwako. Mimi ninachokiongelea hapa pete, namna ya kuivaa, yani inatakiwa ufuate nini na nini ili uweze kuwa maalum kwa kuivaa pete hiyo insha Allah. Basi nikutakie kula kheri na nikuage kwa siku ya leo kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.